Wawekezaji walivyokuwa wanafika hapa, nafikiri protocol zote zilitumika, isipokuwa labda wawekezaji walivyokuwa wanataka kuingia site walikuwa kidogo na haraka, walienda wanachimba barabara. Wakati wanachimba barabara kulitokea na baadhi ya uharibifu wa mazao mle njiani na hivi na vile. Na walipofika kule bondeni, mimi nilikuwa ni mchimbaji mdogo, nilinunua maeneo kwa wenyeji na nikawa nimeweka watu wanaendelea kufanya kazi. Kweli walifika pale waliharibu hadi kazi yangu ya miezi miwili na wiki tatu. Watu wa vijana hawajaosha wala nini. Hilo nafikiri tulizungumza na RMO wa mkoa, tulifika kwenye ofisi za mkoa, tulifanya mazungumzo, tulikubaliana kwamba turudi huku tumalizane. Labda tatizo la hawa jamaa kumaliza tatizo ambalo labda wamezungumza na mtu kumpa chake labda mapema, labda tatizo ni hilo. Halafu kule wenye maeneo wote labda kama wananchi labda ambapo mimi ninavyoelewa labda hawajalizika ni pale labda ilivyotoka kwamba labda fidia kwenye eneo la Kinyungu ni labda ni mwisho 300,000. Hicho kitu naelewa ndio ambacho wananchi kinawapa kidogo shida. Lakini hakuna mtu ambaye amevamiwa labda huyo ambao huko ambako walienda kuzidisha. Lakini mwenye eneo yeyote yule alifuatwa na akapewa haki yake. Labda ni kutokuelewana kwamba eneo hili labda eka moja ni shilingi wewe fidia yako shilingi 300,000. Wananchi hapo labda kidogo pana mkanganyiko.